Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Aunty Ezekiel, Maimartha pamoja na Ruby. Nimetoka kuletea story kitu ambacho kaweza kukisema Maimartha kuhusiana na Ruby pamoja na Aunty Ezekiel. Baada ya Aunty Ezekiel pamoja na Ruby kuonekana ni watu ambao wanawarumbana sana, ni watu ambao wana mizozo, wana mabifu, wana tofauti za hapa na pale, lakini watu wanapiga mahesabu na kuona kabisa kwamba Ruby bwana, inawezekana ndo akawa na tatizo, kwa sababu Aunty Ezekiel anavyoonekana ni kwamba ni mtu ambaye anataka amani, lakini Ruby hataki amani kabisa. Watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba Ruby yuko sahihi kwa sababu haiwezekani mtu yuko na mwanaume wako alafu anajifanya na kujua, yaani akuchukulie akuibie alafu anajifanya na kujua. Hapana, kwa kweli, kwa sababu ukifuatilia pia historia ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusa, wanasema wao walianza kudeti kipindi Kusa yupo na Ruby, manake alikuwa Kusa anamsaliti Ruby, anaenda kwa Aunty Ezekiel zamani sana, kabla Aunty Ezekiel hajawa ile official. Unaona bwana. Sasa jana kuliweza kutokea na mzozo ambapo Aunty Ezekiel aliweza kufanya Wasafi pale interview na kusema hana marumbano wala hana tofauti zozote, ugomvi wowote, beef lolote na Ruby. Lakini Ruby akaja akasema sitaki shobo za zamwamwa mie. Anasema kwamba na mashepu yako ya mabox yako, na shepu lako la mabox, hebu tutokee huko. Sasa Maimartha akaja akasema kwamba hakuna kitu sipendi kama kuona wazazi wakilumbana. Hata Ezekiel akaja akamjibu Maimartha kwa kumwambia kwamba anarumbana na nani? Sijawahi kurumbana naye, atoe tu kama ana kanyimbo. Anasema kwamba atoe tu kama ana nyimbo. Anasema niko hapa kwa ajili yake, akipata yeye kapata Alia. Kwa hiyo inaonekana Aunty Ezekiel yeye hana shida, yuko safi kumsapoti Ruby. Juma Lokole akaja akasema kwamba hakuna kuwapatanisha please. Kwamba Juma Lokole anasema hawa watu ni hakuna kuwapatanisha, wacha kila mmoja apambane ili tuone mwisho wao ni upi. Hakuna kuwapatanisha. Unaona bwana. Baada ya kusema hivyo Juma Lokole, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Aunty Ezekiel mwenyewe akaja akacheka kweli kweli, alafu akamwambia Juma Lokole, fala wewe. So Aunty Ezekiel yeye yuko simple, yani yuko normal, yuko safi, lakini Ruby sasa ndo hivyo. Watu wanasema kwamba Aunty Ezekiel lazima awe na furaha kwa sababu kijiti sikipo kwake. Kwa maana yake yeye yuko na furaha tu. Lakini sasa tatizo lipo kwa Ruby. Unaona bwana. Yao mwingine akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel anasema kimya nalo nijibu dada, unatoa kiki hapo ujue. Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel at least ungesema tu yeye kwamba at least ungesema tu yeye usimlete mtoto. Kwamba at least ungemsema yeye tu usimlete mtoto. Anasema kwamba in something she doesn't even have business with. So huyu hapa ametetea baada ya kuona Aunty Ezekiel anasema kwamba kama anataka kutoa nyimbo yeye atoe tu, kwa sababu akipata yeye amepata Alia. Kwa sababu kwamba ukute Kusa katoa milioni 90 za Aunty Ezekiel kutengeneza shape lake, alafu matunzo ya mtoto atoi, hapo lazima Ruby akasirike. Kwa sababu kwamba hizo milioni 90 anazinya au anasema kiki za mastaa wa bongo hizo. Yakaja akasema kwamba ila kuna muda huwa wanamchokozaga Ruby. Jamani anasema kwamba na akiwajibu watu mnamsema vibaya maskini. Hebu kuna muda wawe wanamwacha bwana, sio kila mara kumzungumzia. Kwa sababu kwamba ila tuende nyuma turudi mbele. Anasema kwamba shangazi ana mambo ya ajabu sana. Anasema mwe ana mdomo sana. Watu ambao hawajawahi kupitia hii situation kama alopitia Ruby, wanaweza kuona Ruby ni mtu wa ajabu sana na akachukuliwa poa na ukashabikia huu upuuzi. Ila kiukweli jamani, Aunty Ezekiel ifike pahala uwe na kwamba uwe na huo mdomo upunguze jamani. Mbona mwenzio kakuachia maini? Eti kakuanzisha kakuachia maini. Anasema kwamba umnyang'anye mume na mdomo pia umwekee, sio vizuri kabisa bwana. Huyo ni mwanamke kama sasa kwamba wewe ni mwanamke kama yeye, kumbuka kuna leo na kesho. Aisee, mimi nawapenda sana mnavyoishi na huyo kwamba mnavyoishi na huyo mumeo, Lakini mumwache Ruby tafadhali. Anasema kwani hawezi ongea kitu, kwani huwezi ongea kitu bila kumtaja jina lake? Huyu akaja akasema yani mtu mzima anakera sana, hata mimi nimeshaona hilo jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani anaboa sana huyu mama, ifike mahali wamwangalie kwa jicho la pili, huyu mama anazidi sana kwa kweli. Mtu ushamnyang'anya mwanaume bado unamshambulia kwa maneno jamani, hii so fair kwa kweli. Kwa sababu kwamba anti hauna lolote, wivu tu, hujiamini. Kwa sababu kwamba asema wewe labda kuna wanawake wajinga watakuelewa. Mimi jana nilisema nikaonekana sina akili kwa sababu imemkuta Ruby. Huyo Aunty Ezekiel anavyomchokozaga, kwani akiulizwa kuhusu Ruby kwa nini asijibu no comment? Kwa sababu kwamba mimi nilikuwa nampendaga sana huyu bibi, lakini toka anza drama zake kugombania na kugombana na vitoto, shabiki nimeufuta. Kwa sababu kwamba hawezi kumpenda Ruby juu Ruby ndiye kamwachia bwanake. Ruby ndo bi mkubwa. Sasa kinamuumaga hicho kitu, siku akiachika akimbie tu Tanzania. Yakaja akasema kiukweli wanamchokozaga Ruby wenyewe, alafu akiongea anaonekana mkorofi. Mwingine anasema kwamba hata jina hajui kuliandika, anaitwa Alia. Jamani, halafu undugu haulazimishwi. Anasema kwamba hawaamini kuona mtoto anaishi bila mkono wa Firauni. Pu, unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi mwenyewe mwanangu anaitwa Alia na ndivyo. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba tunasubiri atuambie kwamba tunasubiri atuimbie, aachane na Aunty Ezekiel, na kama anaweza amwambie amruhusu Kusa aendelee kumtungia nyimbo. Anasema kimya kimetawala jamani. Mwingine akaja akasema yani Ruby bwana anagubu kweli kweli, kwa sababu kwamba asipatane daima, kwa sababu kwamba kumekucha, akuanzae mmalize. Anasema kwamba anasubiri Juma Lokole kwenye Zandani Jumatatu. Subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.